One of us, Melissa Wanjiru.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na hata baada ya kumaliza mwaka ama katika nafasi ya pili miaka miwili mtawalia wakati wa mashindano ya kandanda, mashindano kati ya mwaka 2015 na 2016, na vile vile mchezaji mmoja kuchukuliwa na timu ya taifa ya kinadada ya Harambee Starlets. Miundo msingi ya kandanda ya kinadada katika kaunti ya Kwale si ya kuridhisha. Tobias Chanji anakuja kutumalizia taarifa hiyo ya michezo kutoka kaunti ya Kwale.
Waliopakiwa kwenye magari haya aina ya tuktuk ni wachezaji wa timu ya Jungle Ladies kutoka Mwabungo. Japo wengine wana watoto, hamu yao kuu ni kuhudhuria kindumbwendumbwe cha leo kati yao na Kinondo Queens. Huu ndio uchukuzi wa pekee ambao wanaweza kugharamia, japo si kila wakati. Kutoka kwa ukosefu wa usafiri hadi viwanja duni, akina dada hawa wanadai kuwa hakuna cha kuwapa motisha.
Hii ni mechi yetu ya tatu toka tulivyoanza kucheza, na mechi zote hatujawin. Kwa mazoezi yetu tumeanza tu ghafla, Wekesa alituambia mara moja na tuka players kila mtu amedisappear, ikabidi niokote okote players niwaregeshe. Changamoto tulizokumbana nazo, kwanza timu yangu haina jezi, jezi tunafanya kuomba, usafiri ni shida, hatuna ball, yani tuko na weakness nyingi sana.
Hakuna matibabu yoyote, na mwenye ataumia uwanjani ni akatibiwe na mzazi wake.
Mwanahalima Adam kwa jina maarufu Dogo ni miongoni mwa wachezaji waliochukuliwa na timu ya kitaifa ya kina dada Harambee Starlets kama mshambulizi wakati wa mashindano ya kaunti.
Sawa, wafadhili wakijitokezea na imani hii kaunti ya Kwale pia kutakuwa na wachezaji wakali zaidi.
Na hivi sasa mechi kama zaidi ya 10 imechezwa, lakini hapo katikati tumeshindwa, tunazirukaruka kwa sababu tuna usafiri ambao tunataka tuwe tunaweza kufikisha hawa watoto mahali wanafika na kina mama hawa. Lakini ajabu ni kwamba sehemu nyingi inahitaji pesa.
Kwa sasa huu ndio uwanja bora zaidi katika kaunti ya Kwale, lakini jinsi unavyotazama hakuna lolote la kuridhisha. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Kesho pia ni siku kuanzia mwendo wa saa 5 tunakuwa na taarifa zetu za leo mashinani, alafu pia tunarudi tena mwendo wa saa 10 kwenye mbiu ya KTN ambapo tutakuwa tumekuandalia taarifa kutoka maeneo mbalimbali.